There is a van that this small, small vans that takes kids and drops them in different, different schools. Yeah. So he was dropped at the gate of the school, but he had to cross the road the other side so that he could get inside the school. So there was this Indian man who was there outside the gate. He took my son and they went to his house.
Anatusimulia jinsi mwanawe wa kiume wa miaka 11 alivyotekwa nyara tarehe 23 mwezi uliopita. Mvulana akaletwa kwenye mojawapo ya vyumba kwenye mjengo huu ulioko mtaa wa South B jijini Nairobi. Jioni ya tarehe 23, shangazi ya mvulana akaripoti kwenye kituo cha polisi kutoweka kwa mpwa wake baada ya mtoto kutorejea kutoka shuleni. Ni hapo ndipo msako wa mvulana huyu ukaanza.
The girl was wearing a green and white dress. She opened for the boy and told the boy to run away and never ever to come back there.
Baada ya kuhepa, mvulana huyu alieleza yaliyomkumba na hata kuelekeza maafisa wa polisi mahali washukiwa walikokuwa.
It was a case which was reported to us of a missing person. We are holding them for investigation because we followed up and we managed to arrest the two.
Kwa sasa raia hawa wawili wametiwa gerezani huku uchunguzi ukiendelea. Aidha, imebainika kuwa huenda wawili hao wamekuwa wakijishughulisha na kasumba hii kwa muda. Mvulana alipelekwa hospitalini kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu. Tom Wanjala, Nipashe Wikendi.